Mimi ni chawa, lakini mimi chawa wa rais, mimi sio chawa wa wasanii. Nimepita kiwango ya kuwa msanii. Hii jiji ambayo tumesimama na wania ugavana 2027, mimi ndo gavana wa hii jiji. Hivi wewe Mwijaku, labda tuambie wewe ni upande gani, uko upande hizi yetu ama uko hiyo upande nyingine?
Yaani mbele na nyuma ieleweki.
Haieleweki bana, yule mtu ana makalio kama mwanamke. Ya pili ni hivi. Ha, kila saa mimi ndo naandika mwambino, mimi ndo namwandikia sijui ma proposal, ni mimi ni msomi. Wewe mwenyewe Kiingereza huwezi ongea. Mama yetu Daktari Samia Suluhu.
Wetu.
Wewe umeona SGR vile iko? Umeona SGR?
SGR mwendo kasi.
Umeona airport vile iko?
Bwana, kama unafuatilia mitandao ya kijamii bila shaka utakuwa unamfahamu Cassypool. Huyu ni mzaliwa wa Kenya pale kaunti ya Kakamega na kama jina yake halisi ni Kevin Odhiambo. Kama tunavyofahamu, hapa karibuni ametua Dar es Salaam, Tanzania, na amekuwa akifanya mishe nyingi sana. Amekutana na machawa mbalimbali kina DC Mwijaku, mtu wa maana kabisa, lakini tunaona pia akiwa na spend time nyingi sana na familia ya Chief Godlove. Kama tunavyofahamu, Chief Godlove ni mtu anayejiita ni influencer, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, na tumeona akiwa anafanya matukio mengi sana kusaidia watu na kufanya events za hapa na pale. Hapa karibuni pia tumesikia kwamba Chief Godlove ameenda kwao Mbeya na kwenda kufanya shughuli ya kusaidia watu na kuweza kugawa nyama na pesa. Yes, tutazame video hii hapa ya Cassypool akiwa kwa Chief Godlove, then tuendelee na story kibao hapa Mbanga TV. Usisahau kusubscribe, endelea kudondosha comment zako, tuendelee kwa pamoja. And I go by the name CJ.
Kijana mdogo mwenye hela mingi. Kijana mdogo mwenye hela mingi. I bring you greetings from Israel.
Brother from another mother.
Tunasalimiana hivi. Nafurahia sana kabisa.
Mimi nafurahia pia.
Bring you greetings from His Excellency the President William Samoei Ruto.
Yeah.
His Excellency. Kwanza President wa nchi anatambua uwepo wako. Alafu vijana wa nchi wanatambua uwepo wako.
Lazima atambue kwa sababu sisi tamasha
Chief, Chief, kijana mdogo mwenye hela mingi. Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu. Umefanya kitu la maana sana. Juzi nimepokelewa vizuri sana kata sio view. Tanzania wananikubali kata sio view. Na Kenya wanakukubali sana kushinda Tanzania. Sandani hizo wanangu.
Zamani wanamkubali, wanamkubali.
So wanamkubali. So wanamkubali. Heshima kwako mkuu. Mimi nimekuja kusema kwamba I bring you greetings from Kenyans, I bring you greetings from the young people of my country. Na wanasema hawataki maisha ya dhiki, ufukara na ugonjwa.
Gonjwa.
Na wewe ndo suluhisho. Sasa tunakuomba kwa heshima na taadhima, mdosi wetu.
Mkame.
Unakuja lini Kenya?
Nakuja. Nakuja.
Sema kwenye kamera.
Nakuja.
Hapana, tunataka commit here, commit here kwenye kamera.
Okay. Oh, Kenya.
Yes, huyu ni Kevin Odhiambo maarufu kabisa kwa jina la Cassypool. Bwana, huyu ndio yule anajiita chawa wa rais wa Kenya. Bwana, leo nitaenda kukuambia kwa undani zaidi juu ya Cassypool. Bwana, amekuja kutafuta maisha hapa Bongo kwa sababu ameona uchawa Kenya haulipi. So amekuja kuchukua aidha madini kutoka kwa machawa wa Tanzania kama Mwijaku, lakini vile vile pia kuleta uchawa kwa sababu anasema pia anataka kuwa chawa wa rais wa Tanzania. Bwana, hii story bwana itakuwa tamu sana. Usisahau kusubscribe, like, share pia comment hapo chini, tuendelee kuwa pamoja katika kipindi hiki cha zinazotikisa katika mitandao ya kijamii. Cassypool amekuja Tanzania, tumeona amefanya interviews na media mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini kiujumla bana ameshaingia kwenye media na machawa wa Tanzania, namba moja akiwa DC Mwijaku. Yes, tunaona pia hapa karibuni ametengeneza ukaribu mkubwa sana na Chief Godlove. Kama tunavyofahamu, Chief Godlove anayejiita mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Bwana Cassypool, angalia kwenye video hii hapa akiwa ametimba kwa Chief Godlove na akiweza kumpetipeti na kuweza kumsifia sana bwana kwamba Chief Godlove ana pesa nyingi na vijana wa Kenya wengi wanamkubali Chief Godlove. Yes, tazama kwanza video hii hapa.
Huyu mtoto anakutambua sana, huyu mtoto huyu.
Huyu nimemuona.
Tangu anze kumshika mkono ndugu yangu, ameanza kuwa na kiburi sana siku hizi.
Ameanza kuona kiburi.
Kuna hela unamtumia anaanza kwa kiburi. Nakwambia utabaki kwa chief hapo.
Sasa
Anakwambia, mimi nakwambia kiburi.
usiwe na kiburi na kakako.
Ananionyesha kiburi gani huyu ananionyesha huyu?
Usiwe na kiburi na kakako.
Chief Godlove ndiye ametukaribisha Tanzania. Unajua hivyo?
Ni kweli
Ametutoa kilomita 950 kilometers from Dar es Salaam kufika hapa Ipinda.
from Dar es Salaam.
Pale ng'ambo ni Malawi, bro.
Yes, bwana, ukiachana na mambo ya kina Mwijaku hapa sasa ndo tunamuona Cassypool akiwa anafanya real time uchawa akiwa Tanzania. Bwana, tunaona kabisa kwamba alianza kumsifia Chief Godlove kuanzia akiwa Kenya. Sijui kapewa nini bwana, lakini mimi siwezi nikakaa popote, siwezi nikakaa upande wa Cassypool wala upande wa Chief Godlove. Kwenye video bwana hapo tumeona kabisa kwamba Cassypool anaonekana pia kuna namna fulani anataka kupata some sort of money fulani hivi kutoka kwa Chief Godlove, kwa sababu anasema kwamba amezunguka na Chief Godlove mikoa mingi, Na ataenda naye Mbeya kwenye event au tukio kubwa ambalo Chief Godlove anasema ataenda kugawa nyama.
Chief Godlove anazidi kugawa nyama na bado yupo kwenye bucha anaendelea kugawa nyama. Watu ni wengi wamekuja kuchukua nyama mtaani kwake kabisa, ambako wazazi wake. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi Chief Godlove bado anaendelea kugawa nyama.
Mtazamaji, tuambie unaonaje kuhusu hili swala zima la Cassypool kuja Bongo na kuendelea kuleta uchawa au kutafuta uchawa kwa nguvu zaidi, kwa sababu tumesikia sehemu mbalimbali akiwa anaongea na Mwijaku na nini. Mwijaku anasema kwamba ataweza kumtunuku endorsements mbalimbali na kuweza kumsimika katika sehemu nyeti ili aweze kupata ugali kidogo, vitu kama hivyo. Mtazamaji wa Mbanga TV, dondosha comment kwenye section hapo chini uweze kutuambia, je, unaonaje swala hili? Huyu jamaa akaja kutafuta ugali au ni kwamba ni tayari ni mtu ambaye yuko international, yani kwamba East Africa, Tanzania, Kenya, anazunguka kote na yuko valid kufanya chochote? Yes, wewe ndio utakayesema. Mtazamaji wa Mbanga TV, usisahau kusubscribe, pia dondosha comment yako juu ya chochote ambacho unataka tuongelee na stories hapa na pale katika mitandao ya kijamii. I go by the name CJ, hii ni Mbanga TV. I'm out.